Taifa lina huzuni. Tanzania tumepata pigo lingine la kuondokewa na aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Monduli.
Lito Alaraha Laigwanani. Mheshimiwa Edward Lowassa ni mwenyekiti wa Malaigwanani Tanzania nzima na Afrika Mashariki, na ni sisi ndio tuliomchagua. Kwa maana hiyo basi, ng'ombe hizo zote na sisi zote tumekuja kumwenzi na kumzika kwa heshima ya Kilaigwanani, ambayo Wamasai Laigwanani wao akiwa ametangulia mbele ya haki, lazima Malaigwanani wote wanakuja wa Masai. Kwa hiyo tulimchagua kuwa ni kiongozi na mpaka sasa hivi ni kiongozi wetu wa kimila wa Kimasai.
Mimi naitwa Jackson Teteyo, ni Alaigwana, ni kutoka Simanjiro. Jackson Teteyo, natoka Simanjiro. Na wenzangu hapa ni pamoja, tuko pamoja kama kamati, na sisi kama Malaigwana ni kwa umoja wetu tumeamua kuwaunga mkono wenzetu na familia hii kuhakikisha kwamba kila kitu itakwenda vizuri. Na kwa maana hiyo tumeamua kuchanga ng'ombe isiyopungua 60 kwa ajili ya chakula toka siku ya mwanzo ya msiba huu na mpaka siku ya tarehe 17. Na kwa maana hiyo basi tunaamini pia kwamba hakuna shida yoyote kwa mapokezi ya watu wote watakaokuja. Tumeamua kutoa ng'ombe hizi kwa sababu ya kuunga wenzetu mkono kwa ajili ya maombolezo, lakini pia kwa sababu tunafahamu ukarimu aliyekuwa nao marehemu baba yetu Edward Ngoyai Lowassa, kwamba ametuzoeza kwamba tukija boma hili hakuna mtu ataondoka bila kupata maji. Kama ndivyo basi hatusingetaka kuona watu wakija warudi wakiwa mikono mitupu au wakiwa hawajapata maji. Tukasema basi isionekane mapungufu, ionekane kwamba yeye amekwenda, lakini wenzake wapo. Nyama hizi zitatumika kwa ajili ya chakula ya kawaida, lakini na nyama choma na supu na vitu vingine kama hivyo. Italiwa na wananchi wote kwa ujumla.
Pengine tungetaka kufahamu nyinyi ni umoja wa wazee wa kimila ama ni kina nani?
Ndio.
Lakini pia kwa ufupi kabisa tuelezee namna ambavyo mtamkumbuka Mheshimiwa Lowassa.
Sisi ni umoja wa Malaigwana ni Tanzania kwa ujumla wake, na kwamba sisi tutamwenzi Lowassa kwa kazi kubwa aliyofanya kwa ndani yetu. Lowassa alikuwa ni mwanamapinduzi, amepambana sana kwa ajili ya jamii yetu ya wafugaji. Elimu tulionayo leo kwa vijana wetu ni kwa ajili yake. Amekazana sana na vijana leo tunao wa kujivunia nao, na ni kwa sababu ya jitihada zake, si tu katika kusimamia kujenga shule za kata, lakini ni pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayekosa karo. Alikuwa anaingia hata mfukoni kwake kutoa hela kwa ajili ya kufanikisha kwa wale watoto ambao wazazi wao hawana uwezo. Kwa hiyo kwa hili tutamkumbuka sana, lakini sio hilo tu, yeye si mtu wa ubaguzi.